Kama kawaida yake mzee wa ungo huyu hapa tunaye mbele yetu hapa Azam Complex kushuhudia mechi ya KMC dhidi ya Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni. Na leo ameandika WAMBEA tulieni, boli lipigwe, ungo wa pointi 3 Simba yetu. Kwanza mzee wa ungo, habari yako?
Ah, salama tu.
Kwanza huu ungo kila siku unakuwa na maneno haya haya ama kila siku maneno ni tofauti?
Ah, ungo ni mwendelezo, tumeingia kwenye mechi ya Wydad ilikuwepo kama hivi. Na isitoshe ungo maana yake ni wa pointi 3. Watu wengi walikuwa wanatuzungumzia tunatoa sare nyingi. Sasa mimi nikaja nikafikiria tufanye kitu kwa kuipa timu yetu moyo, yani kila mechi tunapoingia tupate pointi 3. Ndio maana nikaandika ungo wa pointi 3, maana huu ni mwendelezo kwa kila mechi inayokuja.
Ungo ni pointi 3 tu, ni ushabiki tu au una chengine? Maana nyie mashabiki wa timu kubwa hizi mna namna ambavyo mnaisupport timu yenu nje ya uwanja kwenye imani fulani.
Ah, hiyo inaweza ikawepo sababu kama mimi ninapokuja malengo nataka pointi 3, lazima nifanye kitu maana pointi 3 zipatikane. Lazima kuna sehemu nitapita ili nijue naisaidia vipi timu yangu.
Chama out ilozidi ya KMC mtatoboa?
Ah, kutoboa ni lazima. Kwa sababu gani? Wote ni wachezaji. Kama Chama katoka, wengine watapata nafasi watacheza.
Sasa uwanja wa Azam Complex ni uwanja ambao mjautumia muda mwingi na inasadikika kuwa uwanja mgumu kwenu. Kweli ni uwanja mgumu kwa Simba Azam Complex?
Ah, ni maneno ya watu wanaongea, lakini hatuwezi kusema ni uwanja ni mrahisi kwa sababu kweli matokeo tuna nini tunakosa, lakini kwa Simba sasa hivi ilivyo kwa uwanja wote sasa hivi sisi tunachukua pointi 3.
Sasa hapa Azam, kocha wa KMC Abdulhalim Moli nasema ameshawajua na amewazoea kwa maana amecheza na nyie kipindi yuko Azam. Hii inachagiza ugumu wote kwenye mechi hii?
Ah, yeye kama kocha lazima aongelee kuhusu timu yake, kama hivyo kasema sisi anatujua basi sawa, lakini katambua mtu simjue kwa nyuma alikuwa vipi, lakini huwezi jua kila siku timu inabadilika. Onana huku kujua kama atabadilika kama hivi sasa hivi kawa gumzo, ni mchezaji bora sasa hivi anashinda, na wakati wachezaji alikuwa haonekani kama mchezaji. Yaani kocha akae ajue timu yake inasaidia vipi apate pointi 3 kama tunavyotaka sisi pointi 3.
Wapinzani wenu wanasema kwa huyo Onana amefunga mechi moja tu dhidi ya Wydad, lakini mmekuwa mna maneno mengi juu yake. Huoni kama mnakurupuka kumsifia Onana nyakati ambazo amefunga mechi moja tu?
Ah, Onana sio mechi moja tu ya Wydad, bali hata mechi ya Wydad tuliotoka nao waliotufunga, Onana alionekana ni mchezaji ambaye anaenda mbele na anakaba. Nyuma ya Onana kuto kushinda tu ile mechi, uko nyuma kuna mechi baadhi kwa anaonekana Onana anaanza kurudi tangu aje kocha Benchika, fundi wa mpira, kocha aliochukua shirikisho barani Afrika.
NBC ni kama marathon, Yanga anacheza leo dhidi ya Dodoma, Azam kacheza jana, ni kukanda tu, Faisal anang'aa na nyie mnacheza leo. Ukitizamia hizi timu tatu za juu, wewe una nafasi ya kuchukua NBC Premier League?
NBC kwetu kwa sasa hivi ndio maana nikaandika ungo wa pointi 3. Wewe jiulize kuna mechi ngapi? Maana yake mechi zote sisi tunachukua pointi 3. Tukishachukua pointi 3 maana yake tunampiga na huyo mtani wetu. Maana yake tunampita tunachukua kombe.
Ukiachilia mbali na hilo, usajili unakuja dirisha dogo. Aondoke nani, aongezewe nani ili Simba izidi kuwa bora?
Ah, kwenye kuhusu usajili hapo sio jukumu langu, lakini pale ninapokuwa kocha akisema huyu ni mbaya aondoke, inshallah aondoke atuletee ambaye anaweza kutufaa si kutupa furaha mashabiki wa Simba.
Maneno yamekuwa mengi juu ya Clatous Chota Chama. Wanasema anawatikisa, inakuwa hivi, inakuwa hivi, na wanasema ufalme wake katika klabu ya Simba umekwisha. Aende?
Ah, kama ufalme umekwisha aondoke kwa sababu gani? Chama sasa hivi kwenye mpira bado ujue ng'ombe kitu kwenye mpira siku zote kuna siku unakuta unaamka upo vizuri, kuna siku unaamka nini upo vibaya. Nyuma ya Chama sasa hivi kaonekana ni mbaya, akiondoka hamna shida, watakuja wengine wazuri, watakuja kuinyanyua Simba na Simba itafika tunapopataka.
Kwa hiyo Chama sasa hivi anacheza vibaya, sivyo?
Ah, mpira tu umemkataa, sio vibaya, mpira tu umemkataa, bali anaweza kaenda kucheza sehemu nyingine akapata nafasi, kwa sababu kama hivyo kashaanza kuleta, anaanza kutikisa, mara anafanya hivi. Simba haihitaji hivyo, Simba inataka sasa hivi pointi 3. Ukitikisa kama hivyo, si utaleta migogoro kwa wachezaji wengine, nao watakuwa wanamfuata yeye kwa akili zake. Akiamua kuondoka aondoke tu.
Kwa hiyo watu wengine wanasema kwamba Chama analazimishwa kucheza kama Pacome, hawezi, ndio maana anacheza vile. Hili lina ukweli ndani yake?
Hao ndo wambea wenyewe ambao niliwaandika hapa. Anaweza kashangaa naongea wengine sio wachezaji wa sio nini viongozi wa Simba, ni watu ambao wanaofuatilia timu yetu ya Simba na ndio maana wanajifanya huko kuongea ongea, lakini Simba kama Simba ni timu ambayo haina mfano kwa Tanzania hii. Ni Simba kama Simba, na Simba inajulikana barani Afrika, inajulikana. Maana wao wanaongea tu, mimi sijui hilo maswala wanaongea ongea.
Nao wanasema wanajulikana barani Afrika kwa maana Engineer Hersi Said ndio rais wa vilabu vyote barani Afrika.
Ah, sasa yeye kaenda tu juzi, lakini kuna si kiongozi mkubwa pale barani Afrika Babla yupo.
Sasa ukiongea tu engineer aloenda juzi ni rais sijui ni nini, atajua yeye, sisi hatuangalii yeye. Sisi wa kimataifa tunajulikana sasa hivi, hata ukiingia kwenye vilabu bora Afrika, Yanga sijui ipo nafasi ya ngapi, lakini Simba utaona nafasi nzuri na inajulikana. Hata wenyewe Wydad wenyewe wanapofungwa, tumewafunga tu nafasi ya pili kwenye ngazi za Afrika. Wydad unajua kabisa dai tumempiga.
Lakini maneno mengi ambayo yako siku hizi kusema kwamba nyie Simba mnatakiwa mjifunze kwa Yanga. Kipi ambacho mnatakiwa kujifunza kwa Yanga?
Hiyo kujifunza wameongea tu, lakini Yanga wanapaswa watu wajifunze kutoka kwetu sisi. Sisi tumeharibu tu padogo ambapo pana nini, ambapo palikuwa kuna shida shida ndogo ndogo, lakini sasa hivi kaja kocha, timu imerudi kwenye ubora, tunapata matokeo. Basi Yanga inabidi wajifunze kwetu sisi, kwa sababu si kwa Yanga tutajifunza nini? Tutajifunza nini? Au tutajifunza kuwachukua wachezaji ambao sio kuwa kama maroboti. Wapo pale Yanga, tuwachukue hao wachezaji kama hao.
Nani kama huyo mmoja? Niorodheshe mmoja, nani yuko kama roboti?
Wapo kama kijana wao wanamsifia sifia sana alomtoa Yanga B huyo.
Mzize huyo?
Huyo huyo.
Ana uroboti gani wakati mtoto mbichi kabisa yule?
Ana ubichi gani pale? Anaweza yule anawafunga wao tu, anaweza kunifunga mimi au anaweza kafunga timu kubwa, anawafunga tu ambao nini? Kukimbia kwenyewe anakimbia, yani anakimbia hata hajulikani anaenda mbele au nyuma.
Kwa kumalizia tu mechi ya KMC unaimalizaje ili Simba aanze mwaka 2024 kwa raha na umalize mwaka 2023 kwa starehe?
2023 tunamaliza vizuri, KMC tunamtandika goli 3.
Hapa Azam Complex.
Hapa hapa ndo tunapoonyesha sasa hivi kama uwanja huu sio mgumu kwetu, ndo tunampiga KMC hapa.
Mzee wa Ungo, baada ya mechi kutamatika tusiye tukakimbiana.
Mimi nitafute na isitoshe mimi sio kama nitakimbia, bali nipo na mimi ndo nakwambia na kuhakikishia KMC anakula goli 3.
Huyu KMC ya Abdulhalid Molim, akina Tepsi Evans, wakina Wilbur Maseke nao wanajiona kama wamejipata hivi.
Wamejipata kwa wao lakini hawajajipata kwa Simba.
Shukrani mzee wa Ungo.
Hamna shida.
Hicho kitu hakitawezekana, uwanja hatujauzoea, lakini sisi tumekuja kwa slogani yetu, tunahitaji pointi 3 tu. Yaani kwenye ligi kuu hatutaki suluhu wala kufungwa. Hizi ni mbio za marathon. Sisi tunahitaji kila tunakutana naye, haijalishi uwanja gani, sehemu gani, sisi tunahitaji pointi 3.
Chama out, Kapama out. Hawa ambao wako out wanaweza wakaathiri kikosi cha Simba leo?
Hawana uwezo wa kutuasili. Kama mchezaji hana nidhamu akae kushoto. Ukitaka upate nidhamu ndio utacheza mpira. Kama huna nidhamu mpira huwezi kucheza. Kwa maana hiyo uongozi ulichoamua kumsimamisha Chama na Kapama ni sahihi. Nafasi zao zitachukuliwa na wachezaji wengine wenye nidhamu.
Ikitokea uongozi umemalizana na Chama na Chama aende, utakuwa tayari kumuona Chama akiondoka kwenye vilabu vingine?
Ufalme wa Chama umeisha toka zamani. Alikuwa anatusumbua zamani, tulikuwa tunampenda zamani. Wana Simba wakishasema kwamba huyu mtu basi, ujue ni basi. Zamani ndo Chama akiondoka tulikuwa tunashtuka, lakini kwa sasa hivi hata aondoke kesho hatushtuki wala tubabaiki. Dirisha limefunguliwa hili, tutaleta mashine nyingine.
Kwa mfalme wenu kwa sasa ni nani?
Hatuna mfalme katika Simba, mfalme wetu sisi ni kocha alokuja.
Shukrani.
Asante.
Mashabiki bado wanaanikiza anikiza kwa hapa Azam Complex na wanasema kwamba ufalme wa Clatous Chota Chama umeisha toka zamani. Kwa kama uongozi umeamua aende na aende. Kama uongozi umeamua aende na aende. King Majuto umekuja tena. Kuna kauli ipo inasema ufalme wa Chama umeisha toka zamani. Kama uongozi umeamua Chama aondoke na aende, unaonaje?
Bwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio mipango ya klabu kama ikiwa imeamua. Lakini mila kwangu kubwa katika siku hii ya leo tukiwa tumekutana katika kiwanja hiki cha Azam Complex tukiwa tunataka kumkathini wana Kinondoni ili kuweza kuchukua pointi 3. Hilo ndio kusudio langu. Yeah.
Upo mpaka mwisho au haijaisha mpaka iishi?
Mimi nipo mpaka mwisho.